Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana. Hii ni exclusive interview. Niko na mwanangu hapa. Kuna story ambazo zinaendelea siku mbili nyuma zimepita mpaka sasa hivi ya bidada ambaye anatoa shutuma zake kwamba amezalishwa mtoto lakini huduma anayostahili kupata hapati kwake yeye pamoja na mtoto pia. Na tuhuma hizo moja kwa moja zilikuwa zinaenda kwa Dr. Kumbuka. Tumejaribu kumtafuta Dr. Kumbuka lakini kwa bahati mbaya tumemkosa, inasemekana yuko nje ya nchi. Sasa tukaona sio mbaya tumtafute mdogo wake ambaye anakwenda kama Ali Kumbuka, yeye atatueleza kwa kina tuhuma hizi kwao wamezipokeaje na zina ukweli kiasi gani. Ali, mambo vipi?
Mambo freshi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, masuala mengine yakaendelea kupambana na maisha.
Yes. Yes. Sasa Ali, kuna story au kuna tuhuma za bidada anakwenda kama Adija Majanga kama sikosei, ambaye alifanyiwa mahojiano na kituo kimoja akasema kwamba amezalishwa mtoto na kaka yako ambaye mtoto mpaka sasa ana miaka takribani 11.
11.
Yes, wa kike. Kwanza tuhuma hizi nyie zimewafikia?
Tuhuma hizi zimetufikia asubuhi na mapema tu. Manake alifanyiwa na kituo fulani hivi.
Yes.
Sasa sio vizuri kukitaja, lakini nafikiri Watanzania wameona.
Ndio.
Tuhuma hizi tumepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ni taarifa za uongo, ni taarifa zisizokuwa na ukweli ndani yake.
Makubwa.
Na ndio maana niko hapa kuthibitisha kwamba kwa niaba ya familia, familia yetu sisi ni kubwa na ndugu yetu ana mke na watoto. Sawa, mke wake anajulikana, watoto wake wanajulikana, na hata wanapokaa, yani hata sisi ndugu wenyewe kuwaona ni nadra. Yani ufanye kazi kuwaona, kuona familia yake, hata mke wake mwenyewe kumuona ni shida. Sasa mimi sikuwepo hapa nani Bongo.
Yes.
Nimeingia juzi. Ila kufika tu nakutana na kitu kama hicho. Nikamtafuta bro, nikamwambia bro, mbona kuna huyu Mwali Kigego yuko moja, yuko mbili, yuko tatu? Akaniambia huyu anatafuta kiki na nilishamkataza, lakini naona bado anaendelea kufanyaje, kuongea. Nikarudi tena kuangalia ile clip ya huyu mwanadada. Azimomo mwanake tumuite hivyo.
Yes.
Mwali Kigego.
Ndio.
Nikarudi tena kuangalia ile interview, nikagundua kuna kitu hakiko sawa. Nikagundua hii ngoma hii kubwa ya hii ya kukesha hii. Nikaangalia ile interview, nikaona hapa kuna kasoro. Nikamrudia tena kaka, nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema mimi sipo Tanzania, niko busy kidogo. Kama unaweza shughulikia hili jambo, jibu ili waone sio ukweli, kwa sababu tukikaa kimya itaenda viral alafu itajulikana, alafu mimi ananichafua. Sijui unaelewa. Nikatafuta kile kituo ambacho kilifanya naye na yule dada. Nikaongea nao 1 2 3, wakasema sawa, tumekuelewa, tutakutafuta. Jana hawajanitafuta. Nikawatafuta wakaniambia wana place ya waziri mkuu nafikiri. Leo pia hivyo nikawatafuta, wakasema tutakuja. Mpaka saizi naona kimya. Sijui tunaelewana. Lakini mimi naomba nimwambie. Kwanza wamesema ni mwigizaji wa Kombolela. Hebu kwanza naomba niulize huko alipo. Ni Kombolela au Makombolelo? Mimi maana sielewi, au labda mi mshamba. Yule ni Kombolela hii tunayoangalia kwenye sinema zetu au Kombolela gani anaoigiza yule Mwali Kigego? Na wewe ushawahi kumuona?
Hata watazamaji pia pamoja na mashabiki na wenyewe wamekuwa wakicomment sana wakisema kwamba mbona hatujawahi kumuona au anatafuta kiki ile ende mjini sasa fahamike.
Yaani kila mtu anamshangaa anachokiongea. Duniani hayupo, akhera anatafutwa. Sasa nikasema hemu ngoja nimtafute dada yangu Siwa, hemu nimuulize, je, huyu huwa mnaigiza naye kwenye Kombolela? Labda mimi ndo mshamba. Haya, anasema ametelekezwa, ana mtoto wa miaka 11 wa kike.
11. Yes.
Anasema tu ningekuwa na picha yake, ningekuwa na picha yake. Picha hana.
Mtoto haonekani.
Mtoto haonekani. Anafichwa kama jipu la kwapa. Hata kama yupo haonekani. Sasa mimi ninachomwambia, hatutaki picha. Hatutaki mashahidi. Ulete mtoto kama yupo, maana tunajua ni uongo.
Yes.
Kama yupo, mlete mtoto. Sijui naelewa. Ikiwezekana lete ushahidi, either cheti cha kuzaliwa, sijui naelewa. Cheti cha kuzaliwa cha mtoto fulani bin fulani, maana ndugu yetu tunamjua. Tunamjua 1 mpaka 10.
Sawa, Ali, nikukatishe kidogo. Baada ya tuhuma hizi kutoka na taarifa kuanza kusambaa mitandaoni na wapi na wapi, brother kama brother ambavyo wewe umeongea naye kama mdogo wake kuhusiana sasa, unajua kuna muda lazima umuulize kwa kina brother, vipi hapa kuna ukweli wowote? Tusije tukawa tunajaribu kutetea kumbe ni kweli. Brother kama brother anasemaje kuhusu hili?
Blaza yeye bwana anasikitika sana.
Yes.
Ushaelewa? Na yeye mwenyewe alishamwambia kwamba achana na mimi. Maisha ya kiki sio maisha yangu. Sio level zangu, nishavuka. Sijui unaelewa.
Niliona pia ameandika Insta story.
Alimpa onyo. Sawa? Akamwambia wewe mfamaji kaa mbali na mimi. Lakini bado naona anaendelea kuongea. Namshangaa anasema oh, mtoto mbea kama baba yake. Kwa hiyo watoto wa mbea wote ni wakumbuka. Watoto machepele wote ni wakumbuka. Eti mishipa kabisa namsimama, Kwamba oh, mimi ndo sijui ni mbanamba sijui kipindi cha sijui kuchamba nini, anataja mpaka marehemu asiokuwa na haya. Yule aliyekuwa anatakiwa ongee hivi ni marehemu Dida. Ndo alifanikisha kwa kitu fulani kumsaidia ndugu yetu. Sawa. Kwa hiyo mtu akipiga naye picha basi.
Na kuna picha pia inaonekana ya zamani sana walipiga. Pengine labda Ali, labda pengine walishakuwa na mahusiano au kupata mtoto, labda tunaweza tukasema hivyo. Ila pengine labda walishakuwa na mahusiano, labda brother yeye anasemaje?
Picha, unajua ndugu yetu sisi ni maarufu. Sawa, ndugu yetu ni maarufu na kila mtu ambaye anabahatika kuwa naye karibu au alibahatika lazima ataomba kwa namna moja ama nyingine aonekane hata kwa niaba ya picha tu.
Na kwa picha inavyoonekana inaonekana kama walikuwa kwenye tamasha kama sio show.
Harusi kitu kama hicho, ni harusi. Ilikuwa zamani sana. Nafikiri hata sijui kama hata kazi Times FM alishaanza. Ilikuwa zamani sana kwenye harusi. Aliomba kupiga naye nini? Picha. Sasa ile picha leo hii ndio imezua nini? Mtoto. Au labda tumuulize, huyu mwali. Manake somo zake wamepata sala, makungi wake wamepata sala. Labda tumuulize au mwenzetu ana kiwanda cha watoto kwamba anafyatua leo, kesho anamsingizia mtu fulani. Anafyatua leo, kesho anamsingizia mtu fulani. Sisi tunamuomba kama familia. Amlete mtoto kama yupo. Amlete mtoto tukampime DNA. Sijui unaelewa?
Kama damu kweli ya
Damu ya kwetu au sio ya kwetu? Kwa sababu anavyomchafua yule ni mtu na brand yake. Blaza, unajua brand mjini zinapatikana kwa shida. Mtu hapa kasimama, mtu ni ambassador, mtu ni MC mkubwa, mtangazaji, mshereheshaji. Leo tu unakuja unamchafua chafua. Mimi nimwambie tu dada yangu kwamba huo moto ulioingia, kama ana bipolar ya kurithi mwenzake kazaliwa nayo. Ule moto mwingine, yani ule tunamjua hata kwenye familia, sijui unaelewa. Yani ule ajali ndugu, ajali rafiki au mshikaji. Akikwambia twende moja, twende moja. Akikwambia twende moja, twende mbili, kumpata tena shida.
Sawa. Ali, pengine labda baada ya tuhuma hizi kuanza kusambaa huko mitandaoni, vipi kwa mke wake mwenyewe Dr. Kumbuka? Kwa sababu Dr. Kumbuka hayuko nchini. Mke wake yeye alivyozipata hizi taarifa, kwenu kama familia alikuwa na nini sana hasa cha kusema?
Mke wake kwanza, mashallah. Kwanza naomba nimpe sifa zake. Mtoto mzuri, mtoto kaumbika, mtoto muelewa. Pale ndugu yetu kachagua. Mke wake bwana ni muelewa. Alivyoona zile taarifa, maana huyu sio wa kwanza, unajua. Watu wako wengi. Walikuwa watu na shape, wana shape kama pima maji. Walikuwa wanamchafua hivyo hivyo, leo huyu wako wapi? Kwa hiyo kwanza hata kama angesema panic. Sijui unaelewa. Ndugu yetu ni mtu maarufu. Alafu unajua ukishakuwa maarufu lazima vita vya hapa na pale viwepo. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu. Kwa hiyo tuliongea naye akatuelewa vizuri, na mashallah mwanamke wa watu hana shida, alielewa na brother naye akamuelewesha, basi katulia na maisha yake na watoto wake.
Sawa, tofauti na kwenye mitandao kama hivi ambavyo mnamuomba amlete mtoto ili muweze kupima DNA na vitu vingine kama hivyo. Mmeshafanya jitihada zozote kama familia kumtafuta yule mwanamke ili sasa muongee kama nyie kama familia, yeye pamoja na nyie, either waonyeshe mtoto au mjaribu kuyadiscuss au mmwambie kwamba bwana haya mambo sasa sisi hatuyataki, tofauti na mitandaoni. Mmeshafanya jitihada hizo?
Sisi hatuwezi kumtafuta abadani Aslan. Sisi kama familia hatuwezi kumtafuta. Yeye si ndo mwenye mtoto? Kwanza mimi naona tunampa ujiko, hana mtoto wa kwetu, hana damu yetu. Na kama angekuwa naye, yeye ndo akutafuta sisi.
Au nyie mshawahi kuona daktari anafuata mgonjwa nyumbani? Ila iwapo, lakini inategemeana. Sasa yeye ndo ilibidi amtafute ndugu yetu. Sawa? Hata angemDM. Kwamba hivi hivi 1 2 3, angepewa taratibu, mambo mengine yakaendelea. Haya sawa, ndo ana damu yake. Ndo hivyo analopoka kama kasuku. Maana analopoka kama kasuku. Emu mimi nimuombe tu kitu kimoja. Kama ndo mganga wake alimwambia hivyo kwamba mjini aingie na kikio au watu wake wa karibu, basi wamempotosha, wanamfedhehesha.
Pengine Ali labda kweli anatafuta kiki, kwa sababu ukiangalia hata Instagram yake ana followers kama 700. Pengine anatafuta njia ya kwenda mjini.
Kaka, kwanza sio mwigizaji wa Kombolela. Hilo amewaambia wamwandike mwigizaji wa nini? Pili, kasema ameambiwa wewe unataka tukusaidie nini? Anasema alipwe pesa zake kuanzia mtoto alivyoanza kukua mpaka alipofikisha miaka 11. Akaulizwa tukupe bei gani? Akakimbia. Akasema mimi nipewe hata nyumba. Sijui unaelewa. Kwenye pesa akafanyaje? Katoroka. Kaja kwenye nini? Kwenye nyumba. Kwamba oh, mimi nipewe nyumba. Kwanza mwanzo alisema aje, kumbuka aje amchukue mtoto wake akaishi naye. Amlipe na nini? Na pesa ambazo amegharamia. Akaja akabadilika kwamba ampe nyumba. Sawa. Na hiyo nyumba hawezi kuishi mwenyewe. Inabidi aishi na mtoto, maana mama na mtoto ndo malezi yanafanya yanaendana. Unaona vitu viwili tofauti. Sijui mnanielewa?
Pengine labda ni madeni ambayo yako nayo, maana yake kwenye ile interview ukiangalia vizuri anazungumza sana, anadaiwa upato, anadaiwa sijui nini. Pengine labda ni madeni, anatafuta hela kulipa.
Madeni anayo, madeni anayo na ndo yanamsababisha paka afya yake ya akili iyumbe. Madeni anayo dadangu. Madeni anayo tena sio kidogo. Alafu mimi nitaka nimuulize kwamba ndugu yetu anasema ni mganga kienyeji. Alishaenda akampa dawa za uzazi? Alishaenda akampa dawa za pressure za kushuka na kupanda, maana madeni hayo huwezi ukakosa pressure. Na mwili wake alivyokuwepo ule kama kigoda cha kukalia wageni kilingeni. Kwa hiyo mimi nimwambie tu hapo umefeli. Huo moto uliovagaa sio wa Tanzania hii.
Sawa Ali, tumalize. Kauli yenu rasmi kama familia ya Dr. Kumbuka. Wewe kama mdogo wake mwakilishi wa Dr. Kumbuka, wewe ni Ali Kumbuka, mwakilishi wa Dr. Kumbuka. Kauli yenu kama familia kuhusiana na tuhuma hizi ni ipi hasa kwa wananchi, mashabiki wa Dr. Kumbuka na dada mwenyewe?
Kauli yetu ni kwamba kwanza familia yetu, ndugu yetu hajazaa na huyo Mwali Kigego. Hilo moja. Familia yetu hajazaa na huyo Zamwamwa, Zumbukuku ulimwengu uko huko. Sijui unanielewa. Hata kama mzuri sawa, lakini hana nyota hiyo. Cha pili, sisi kama familia hakuna hata mmoja atakayemtafuta huyo Mwali Kigego. Mwenye nywele zimemsimama, zimesokotana kama mizizi ya Mr. Feli. Cha kwa hiyo cha pili. Cha tatu, mimi naomba nimshauri. Naomba ni mshauri, maana nikimwacha hivi hivi naona atazalilika. Anazidi kufezeeka. Unajua kwenye maisha option ni mbili. Aidha mkumbuke mtu smile au mkumbuke mtu ujisonye au ulie. Sasa yeye dada naona anataka kulia na machozi yenyewe ya damu. Mimi ninachomuomba asije tena akakomenti kokote, maana kashayatibua. Muungwana akivuliwa nguo huchutama. Sijui unanielewa. Kasha yatendenganya, wa Makonde wanasema. Cha kufanya hapo amtafute bwana mkubwa au anitafute hata mimi. Mimi nitajua namna ya kumsaidia. Sijui unaelewa. Amtafute bwana mkubwa amuombe msamaha kabla hajachukua sheria. Unajua akianza masuala ya kesi kuna fidia. Sijui unaelewa. Hapa analia ana madeni karibia 45. Haya akifunguliwa kesi inakuwaje hapa? Si atatambaa huyo? Kwa hiyo mimi namuonea huruma. Ninachomwambia, ndio maana leo hii nimekaa hapa na kimbelembele changu, niko hapa kama daktari anayetafuta virusi vya UTI sugu. Mimi ninachomwambia aombe msamaha mapema. Bwana kachafukwa. Yaani akisema bismillah kaingia nchini hapa, kesi ishafunguliwa. Atakuja kunikumbuka. Mimi yangu ndo hayo. Hatutomtafuta kama familia. Yeye ndo aombe msamaha kwa sababu hatuna damu, hatuna mtoto wetu, hana damu yetu pale. Kama shida ilikuwa ni madeni, angemtafuta huyu kiumbe akamwambia bwana, nina shida, nina moja, nina mbili, nina tatu. Alafu unajua naomba niweke wazi kwa Watanzania waelewe ama mashabiki. Unajua kuna baadhi ya watu kama hawa huwa wanatumwa. Sijui unaelewa. Kuna kutumwa alafu kuna mtu mwenyewe kujituma. Wanaotumwa ni wale kwamba mimi nina shida Nilikuomba wewe msaada, sijui naelewa. Ukanikatalia, ukanitolea nje. Sasa mimi namtafuta mtu fulani akuchafue wewe. Sijui naelewa. Kwamba mchafue yule mtu fulani ili tu kumharibia brand yake.
Kwa hiyo pengine anaweza kawa ametumwa
Kuna mawili, inaweza kawa ametumwa au yeye mwenyewe kichwa chake shuzi zake zimeachia. Kwa hiyo inabidi zikazwe, atulie, ajue dunia ni wenzake mjini wanaingia kimkakati alafu anakandamiza taratibu. Sasa yeye mwenzetu ameingia miguu yote miwili. Mwenzetu huyu mimi namuonea huruma. Anakuja tu ghafla kama chafi. Hivi anafikiri nyumba kila mtu ni makalio, kila mtu anayo, tofauti ni ukubwa. Au anafikiri nyumba ni kama kipele kinatoka tu kwenye ngozi ya binadamu. Vitu vinagharamiwa. Watu wanatengeneza brand kwa shida. Leo hii unakuja tu unamchafua mtu ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi ninachomuomba kwanza mimi afu namshangaa. Anaongelea mambo ya Diamond na Rita, sijui Harmonize, sijui na nini. Unajua nimekaa nimemwangalia, emu watu wa karibu, dada zangu, wa Tanzania wenzangu, semeni na huyu mwali. Inaweza ikawa hasara ile. Tuiwai. Yule tumuwai. Anapoelekea, tumuwai.
Sawa Ali, mimi naamini na nafikiri kwamba hili ambalo mmelitoa nyie kama familia litamfikia na litafanyiwa kazi. Mimi nashukuru sana kwa time yako Ali.
Asante sana. Nashukuru pia na wewe kwa ushirikiano.
La mwisho kwa mashabiki wa Dr. Kumbuka.
Tuendelee kumsapoti baba wa maneno yake mjini. Sasa hivi tunaona maneno mengi, sijui mwanamke maji ya kwanza, mwanamke mpambanaji, mwanamke na ngai, mkubwa mbwi. Yote ni yeye. Yote ni yeye, mtu mwenye kalma yake. Mtu mwenye umaarufu wake. Kwa hiyo tuendelee kumsapoti kwa namna moja ama nyingine. Tuachane na hawa watu ambao walokosa ubongo wa kufikiri.